Lakini hatutaki kuvunja rekodi ya Raja Casablanca ambayo alimfunga Yanga goli 8. Tunataka hiyo rekodi ndio ibaki Afrika ya kwamba ndio timu iliyofungwa mabao mengi zaidi kwenye michuano ya CAF. Kwa hiyo tukimfunga mtu tunaishia 7, tunaishia 6, tusije tukavunja rekodi ya Raja Casablanca. Yaani tunataka iendelee kubaki hivyo kwamba Raja Casablanca alimfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Hatutaki kuivunja hiyo rekodi, tumeiacha iendelee kubaki hapo. Lakini ukiangalia ile rekodi ya timu iliyofungwa mabao mengi zaidi ama iliyoshinda mabao mengi zaidi, ya kwanza ni Raja Casablanca, alimfunga nyuma mwiko mabao 8-0. Najua upendi. Ya pili, rekodi ya pili ni Simba Sports Club amemfunga Horoya mabao 7-0. Na rekodi ya tatu ni Simba Sports Club amemfunga Jwaneng mabao 6-0. Kwa hiyo timu ambazo zimewahi kutoa vipigo vikubwa Afrika ni Raja Casablanca alimfunga Jwaneng, alimfunga nyuma mwiko, alafu kuna Simba Sports Club amewafunga watu wawili hapo.
Yaani Simba anaingia mara tatu kwenye top 3.
Mara mbili kwenye top 3 Na makusudi hatutaki kuvunja rekodi ya Raja Casablanca. Yaani tunataka timu iendelee kudhalilika ya kwamba huyu ndo amefungwa mabao mengi Afrika.
Muokoe mtani.
Hatutaki, hatutaki. Na ni makusudi aendelee kudhalilika na rekodi yake hiyo.
Unadhani kwa nini mwalimu wao wa Jwaneng alisema kwamba ni upumbavu kuita mchezo ni vita, wakati sisi tumekuja kucheza mpira, kama wao wanataka kulipa kisasi walipe zile 5-1 zilizofungwa na Yanga?
Sasa hizo 5 tumemlipizia yeye na 3 zake tumemlipizia yeye. Sisi tumetangaza vita. Mwanaume kutangazia vita na wewe njoo vitani, usianze kuleta leta mipasho. Sisi tumetangaza vita na tukasema kwenye hii vita lazima tupate ushindi, na yeye akaja akajichanganya, tukamtia goli za kutosha. Wewe mwalimu, badala ya kuanza kufundisha timu yako unaanza kuhesabu umri wa wachezaji wa Simba, tutataka kufunga. Sasa leo wachezaji wazee ambao yeye anajifanya anatushauri sisi tuwaache wachezaji wetu msimu ujao, wamemfunga goli 6. Sasa yeye na wachezaji wake watoto vijana wa chekechea, ipi ni timu bora? Mnyama ana qualify, anakwenda robo finali, yeye anashika mkia na watoto wake.